Na basi Dau la Elimu limetufikisha katika darasa hili ambapo kuna maabara maalum sana ambapo kuna mambo tu ya uvumbuzi hapa na pale, ufundi wa aina yake. Ambapo Bwana Vincent Wasonga, ningependa basi ufafanue kidogo kwamba hapa kuna mambo mengi tu ambayo naona robot, kuna mitambo ambayo sielewi, labda unieleze kwamba hapa kuna nini ambacho kinaendelea hapa hivi.
Ndio Bwana Frank, hapa tuko na lathe machine. Hii lathe machine ndio machine ya kisasa. Sababu hii si ile ya kuoperate na mkono. Hii ukitaka kufanya milling ama ufanye drilling ama ufanye cutting, unaenda kwa tarakilishi, unatengeneza program, alafu una load program kwa machine kutumia hiki chombo cha memory. Sasa program ikishakuja hapa itafanya vile umeiprogram ifanye.
Umesema LED machine?
Hii ni lathe machine ya modern.
Lake machine.
Lathe machine.
Lathe.
Yeah.
Unaposema lathe inahusika na nini sasa?
Inahusika na mechanical engineering kutengeneza shapes.
Oh.
Wanaweza tumia kutengeneza maybe bolts, nuts, washers, kukatakata vyuma.
Oh, kukatakata vyuma labda, nuts na bolt na kadhalika. Aha.
Lakini sasa tukienda kule kwenye workshop kuna kile kubwa sasa ile inatumika kwa industry. Sasa hii ni ya kusoma namna kuandika program, namna kuweka program hapa, unaona vile program yako inafanya vile inastahili kufanya. Alafu sasa unaweza beba hiyo program yako upeleke pale kwa workshop na uload na itafanya the same thing.
Aha.
Alafu tukikuja hapa pia tuko na industrial control PLC. Sasa hiki chombo kama sasa hivi vile inakimbia inatumika ku sort out items kulingana na size, kulingana na width. Kama vile nitakuomba uchukue kashape kamoja hapo uweke hapo uone.
Hapa ndani.
Ehe, itairegesha hapo hapo tu. Yeah. Ikiwa ime misfire inaleta kwa hii bin ya mwisho. Hebu tuone kama program yao itafanya kazi. Lakini sasa hiyo ni moja ya task inaweza fanya. Lakini ukiweka program depending na ile program umeweka, inaweza fanya chochote chochote umeweka kwa program. Sasa kama hiyo wanajaribu kufanya ni program ya kusort out items kulingana na size yao, kulingana na height. Sasa sijui kama nitakuomba uache hiyo yako utumie hii yetu ya kunini.
Oh, sasa kuna simu hapa.
Sasa kuna ka microphone hapa na yule mwenye unaongea nao kwa simu ako upande ile ingine. Hebu shika hii. Sasa unaweza ongea.
Hello.
Ndio.
Ananipata sasa.
Anakupata ndio. Lakini sasa tuna zile vitu tunaitenga boosters. Sasa tunatumia hizi kama boosters na obstacles.
Ndio.
So ndio tofauti tuseme kama unatembea kwa gari, unapiga simu ndani ya gari na umefunga kioo ama hujafunga kioo, huwa inakuanga na effect ya ile signal strength unapata kwa simu. Kama hebu zidi kuongea tu.
1 2 3. Asante sana. Tuko Dau la Elimu leo linaonyesha mambo mengi tu kuhusu
Yes. Unaona sauti yako inapotea kulingana na sababu ile signal unatuma inaenda kule alafu huku kinaituma kinakuja huku.
inapotea.
So this is a very nice trainer for telecommunication engineering.
Telecommunication.
Kuna maneno mingi wanaweza fanya hapo kufanya adjustment na kuona vile signals huwa hutumwa kwa simu. Hapa tuko na laser cutting machine na hii laser cutting machine pia iko kwa syllabus, lakini tena wanafunzi wanastahili waijue, zinaitwanga non-conventional machines, lakini zinapatikana kwa industries. So like kwa sasa hivi kama Kabete National Polytechnic, hivi chombo imetusaidia sana kutengeneza robot za TVET competitions. Na zile material parts tunataka kutengeneza ndio ikuwe part of the robot.
Yes.
Tunakuja unaweka program kwa computer, alafu una send hiyo program hapa na inakata. Tunatumia material inaitwa acrylic material, plastic, this material here. Na sijui kama utaniruhusu nikusomeshe kidogo kuitumia.
Haina shida, haina shida.
Unawakisha hapo.
Niwakishe hii green.
Hiyo ka switch hapo.
Hapa. Hii hapa.
Hapa hapa.
Sasa mashine imekuwa on, alafu kuna ingine pale green. Ndio hiyo. Na hapa kuna emergency button, ah. So kabla mashine ifanye lazima urelease button. Jaribu kama unaweza release.
Oh.
So ukitaka turn this to ile position imeonyeshwa hapo.
Oh, power off.
So you turn it this way mpaka ya. Na hapa pia. And then off you can go. Now start button. Hebu finya hiyo emergency for safety purpose, yes. Push it. Good. Then you can start it on. Hebu.
Imewaka sasa.
Sasa
Oh.
Ukihakisha mara ya kwanza inatafuta original point penye unataka ianze kukata. Sasa kama hii ni control panel, una navigate mpaka ufike ile point unataka kuanza kukata. So like you can see.
Kwa hivyo hii ni mashine ambayo inaweza ikakata laser cutting, inakata vitu kama gani? Karatasi ama nini?
Inaweza kata plastic ama wood to any shape you want.
Plastics. Ah.
Kama pale unaona zile, ile ni used spent ama hii. Sasa hii tumetumia kukata hizi shapes.
Hii imekatwa kutumia hii mashine.
Sasa hii ni shape, hii ni shape tofauti, hii ni kubwa sana, hizi ni narrow narrow. Sasa hizo ndio tena unakuja unaunganisha kukuwa na final product ile unataka. So asante sana, karibu.
Na basi mtazamaji, ni katika zile pitapita zetu katika kipindi cha Dau la Elimu ili tupate kujua kwamba ni kipi kinaendelea hapa kuhusiana na mambo ya uvumbuzi. Basi ndiposa baada ya mapumziko mafupi tutarudi katika jopo langu pale ili tueleze tupate kukutana na wanafunzi mbalimbali pale na jopo langu ili tupate kujua mambo mengi zaidi. Usiende mbali.